Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na leo tumekuja kwa ajili ya kujifunza, mimi na wewe tujifunze kutoka kwa Baba Askofu. Huyu si mwingine ni Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Tunatamani kujifunza kuhusiana hasa na mafundisho potoshi. Ni nini hasa kimetokea hapa katikati? Tumekuwa tukisikia kwamba kuna mafundisho potoshi, mafundisho potoshi. Sasa tunatamani kujua kutoka kwake ni nini hasa kimetokea hapa katikati, na potoshi ni nini, potoshi ni wapi, ni nani anapotoshwa, ni nani anapotosha. Hayo yote tutakuja kuyajua kutoka kwake, lakini tusisahau kwamba tuko hapa kwa udhamini wa Chuo cha Biblia Nyakato ambao wametoa ufadhili katika hiki kwamba tuweze kufundishana kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa siku za hivi karibuni ama miaka ya hivi karibuni kimekuwa kikiibuka sana na kwa kasi zaidi. Lakini kabla hatujaendelea, tupate kumfahamu Baba Askofu. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya.
Ya, asante sana. Christmas imepita, tunausubiri kwa hamu mwaka mpya wa 2025 na tunamshukuru Mungu kwa kutuleta mpaka sasa siku tatu kabla ya kuona mwaka mpya. Tunamwomba Mungu hata hizi siku tatu tuzivuke salama na kuingia mwaka mpya.
Amen. Baba Askofu, kumekuwa na hii dhana ya mafundisho potoshi ama mafundisho potofu ambayo inaendelea katika taifa hili, lakini hata nje ya taifa letu la Tanzania kuna tuseme kuna Afrika nzima kwa ujumla. Sasa tunatamani tujifunze kutoka kwako. Wewe ukisikia hili neno ni nini kinakuja kwenye akili yako? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza napenda ukishukuru sana Chuo cha Biblia na Teolojia cha Nyakato. Hiki ni chuo cha kanda kwa kanda ya Ziwa na Magharibi ambacho kinadhamini mradi maalum kwa kushirikiana na rafiki zetu wa Dan Mission. Mradi unaohusiana na swala tete katika jamii la mafundisho potoshi, na yakisha kuwa potoshi yanakuwa potofu. Kimsingi ni kwamba kuna mambo mawili hapa yanahitaji tutangulie kuyasema. Jambo la kwanza, dini zote duniani, Ukristo, Uislamu, Uhindi, Ubudha, Uyahudi, zote zinapita katika kipindi ambacho ndani yake kuna watu ambao wanapotosha msingi wa dini hizo, msingi wa dini hizo, na upotoshaji ule unapotokea hauathiri dini hizo tu. Yaani kwa mfano wanatokea watu fulani ndani ya dini ya Kikristo wanapotosha mafundisho sahihi ya dini ya Kikristo, kwamba madhara yale yataupata Ukristo tu. Hapana, yanaipata jamii nzima. Kwa hiyo halikadhalika kwa Uislamu, halikadhalika kwa Uyahudi, halikadhalika kwa Ubudha, halikadhalika kwa Uhindi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hilo jambo la kwanza, kwamba dini zote zinapita katika kipindi ambacho ndani yake kuna waumini wa dini hizo wanaopotosha mafundisho sahihi ya dini hiyo na kuathiri jamii kwa ujumla. Hilo jambo la kwanza. Sasa nikirudi katika Ukristo, kumekuwa na vilio vingi vinavyokuja kwetu sisi Wakristo, hasa viongozi, kutuamsha, wakati mwingine kutulaumu kwamba kwa nini tumekaa kimya wakati kuna upotoshaji wa hatari unaoendelea kuhusiana na dini ya Kikristo. Sasa hali kadhalika ndani ya Ukristo tumegawanyika.
Kuna madhehebu mbalimbali ya dini ya Kikristo, na kila dhehebu umo umo ndani kuna wanaopotosha ukweli au usahihi wa dhehebu lao. Waruteli tunao watu ambao wanaona ni Waruteli, lakini ukisikiliza jinsi wanavyofundisha unaona Uruteli wameweka pembeni. Ukienda kwa ndugu zetu wa Katoliki, ukienda kwa Waanglikana, ukienda hata kwa Wapentekosti wenyewe nao wanao wapotoshaji wenyewe. Kwa hiyo swala hili wala mtu asija kalipuuzia, ni jambo ambalo lina madhara makubwa sana kwa imani yenyewe na kwa jamii nzima kama tutakavyokuja kuona baadaye. Miaka ya karibuni, kutokana na kilio hiki, majirani zetu hapa Rwanda, serikali imechukua hatua ya kufungia mpaka makanisa sijui 4,000 na misikiti na kadhalika. Sasa kuna vilio vinakuja, nimewasikia hata baadhi ya viongozi wenzangu wa dini ya Kikristo wanaoitaka serikali ifungie wale wanaopotosha. Mimi ninachelea kukataa hilo, napingana na hilo. Kuikaribisha serikali kwenye eneo la mafundisho ya imani ni kuitwisha mzigo usio wake. Hili ni jambo letu, tunahitaji sisi kama Wakristo au watu wa imani kushughulika nalo, na ndio maana pengine Chuo cha Nyakato wameamua kuanzisha mradi huu ili tuweze kuelimishana. Sasa nadhani kwa kuweka muktadha huo, kwanza wa dini zote, pili kwa dini yetu ya Kikristo, kwamba kuna upotoshaji, watu wametuletea malalamiko jinsi ambavyo dini ya Kikristo inatumika kuharibu jina zuri la Ukristo. Jina zuri la Ukristo. Kwa mfano, haya, hebu niambie, tumekuwa na semina hapa ambapo tumepata wachungaji kutoka madhehebu fulani wanaosema kuna kanisa ambalo wachungaji wanasema kabla hawajafungisha ndoa inabidi mchungaji amtakase kwanza bibi harusi. Amtakase bibi harusi. Haya, tumesikia sehemu nyingine ambako kanisa jingine linafundisha kwamba binti kabla hajapewa mchumba wake wa kiume inabidi baba mkwe kwanza amuondolee miiba kijana wake asije akakutana na miiba. Sasa vitu vya namna hiyo kama vinafanyika kwa mwavuli wa Kikristo vinaharibu mafundisho, heshima, upekee wa Kristo mwenyewe aliyeanzisha imani hii. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu tuelimishane kuhusiana na mafundisho haya potofu na hatari zake.
Zipo concern nyingi kwamba yawezekana hawa wanaopotosha hawafahamu kama wanapotosha, lakini pia yawezekana hawa wanaopotoshwa nao pia hawafahamu kama wanapotoshwa. Katika hizo mbili, wewe unawezaje kuzizungumzia hizo mbili?
Yeah, of course, ninakubaliana na wewe. Hapa tunashughulikia swala la ujinga. Wanaopotosha ni wajinga kuhusiana na dini wanayoihubiri. Wanaopotoshwa, pamoja na kwamba ni innocent, wao wamekuja kuabudu, wameamini, lakini pia ni wajinga, wanahitaji kuelimishwa. Sasa wanakutana na mjinga mwenzao ambaye naye anaamua kuwapotosha. Lakini nikisema hivyo, sitaki pia nipuuze. Wako watu wanaoelewa usahihi
wakaamua kupotosha,
wanaamua kupotosha kwa manufaa yao, kwa manufaa yao. Sasa wewe unaniambia huyo sijui ni mchungaji, sijui ni mtume, sijui ni nabii anayesema kwanza amtakase binti ndipo aweze kufunga hiyo ndoa. Huu si ujinga, ni tamaa. Ni tamaa. Ni tamaa. Hata nje ya dini hicho kitu akifanya nini? Akikubariki. Kwa hiyo wako wajinga wanaojaribu kuelimisha, wajinga wanajaribu kuelimisha, wajinga wanapotoshwa, lakini pia wako watu wajuzi wanaelewa usahihi wa imani, Lakini wanaamua kuipotosha kwa lengo la kutaka kujinufaisha hasa kifedha na kitamaa za miili yao.
Sawa, mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo na Baba Askofu Daktari Benson Bagonza wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa pamoja mimi na wewe tunajifunza kwake kuhusiana na haya mafundisho potoshi ambayo yameibuka kwa kasi sana. Sasa yeye anawaita wajinga wanaowapotosha wajinga wenzao, lakini kuna na walioelimika wanakubali kupotoshwa hivi hivi kirahisi. Sasa tukiachana sasa na hilo, umetaja sababu ama naweza kusema ni hatari, umeziita hatari sita katika video ambayo imepita, ulizitaja waziwazi kwamba zinaweza kutokana ama tukiendekeza mafundisho potoshi yanaweza kupelekea hizo hatari kuwepo. Na katika msisitizo pia nyingine moja umeshaitaja kuhusiana na watu kufikiri kwamba serikali wanatakiwa waingilie kati, na wewe hauendi ndani kabisa kusema kwamba unakubaliana kabisa kwamba na serikali waingilie kati katika kuzuia na kufungia, lakini hapa nchini tumeona kuna baadhi ya watu wameshafungiwa kutoa huduma, kwa mfano kiboko ya wachawi amefungiwa na baadhi wengine. Haufikiri kwamba serikali ikiingilia inaweza kusaidia angalau kukomesha hivyo vitendo, kwa sababu wapotoshaji wengine kweli wanajua wanachokifanya na ni kwa tamaa zao binafsi?
Serikali itakapolazimika kuingilia, iingilie kwa grounds au kwa misingi ya muhusika ametenda jinai, ametenda jinai. Kumwingilia mtu, kwa mfano, mifano niliyoitoa, siwezi kusema amependa mwenyewe ni jinai. Ni jinai. Kwa serikali ikiamua kuingilia kanisa la namna hiyo na kulifungia, kwa kweli inafanya hivyo kwa sababu kitendo na vitendo vinavyofanyika ni jinai. Serikali ikifanya hivyo haijaingilia uhuru wa kuabudu. Kuna vitendo vingine vinavyokiuka haki za watoto, vinavyokiuka haki za binadamu, vinavyofika hatua ya kujipatia mali kwa ulaghai. Ninakuja kwako, ninasema nimeongozwa na Roho, wewe umestaafu, kwamba kiinua mgongo chako chote ukilete kwangu, nyumba yako unikabidhi mimi, viwanja vyako unikabidhi mimi, alafu utabarikiwa, alafu unikabidhi mimi, mimi nianze kunufaika, alafu kesho wewe tukukute mitaani unaokota makopo, unaugua, huna mtu wa kukuuguza, hela zote umepeleka kwa Mtume Bagonza. Hiyo kwangu ni jinai, ni kujipatia mali kwa njia ya ulaghai. Kwa hiyo huyu mtu akishughulikiwa, si kwamba serikali imeingilia uhuru wa kuabudu wa mtu huyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani vile vitendo vya jinai, mtu kwa njia ya dini anadanganya watoto wadogo, anawakusanya, anawasafirisha kwenda kuwatumikisha mahali fulani au kuwafunga ndani, kuwanyima haki ya watoto kucheza na kuwafungia ndani kwa kuwalazimisha mafundisho yanayoosha kabisa uwezo wao wa kufikiri na kuamua. Hiyo ni jinai, ni vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo serikali ikiamua kushughulikia hivyo, ivishughulikie, si kama inaingilia uhuru wa. Mimi ninachokataa ni pale ambapo serikali itakapolazimika kuanza kufuta usajili au kukataa kusajili kwa sababu tu wanahisi hakuna evidence, hakuna nini, wanahisi kwamba huyu anaweza akafundisha mafundisho potofu. Na hasa Ukichukulia maanani kwamba pia serikali sio jitu, ni watu, nao ni waumini, wana imani na kwa kuwa wana imani wanaweza kuwa na chuki dhidi ya dhehebu fulani, dhidi ya dhehebu fulani, dhidi ya dhehebu fulani. Kwa hiyo wakatumia mwanya huo pia kuingilia uhuru. Kwa hiyo ndio hasa hiyo ndio maana yangu.
Baba Askofu, hivi karibuni umenukuliwa ukisema kwamba Yesu anatosha na hahitaji visaidizi vya aina yoyote. Lakini huku nje kumejaa mitume, kumejaa manabii ambao wanatoa visaidizi ambavyo kimsingi kwa akili yangu vinaweza kuwa vinadhoofisha uwezo wa watu wa kufikiri. Sasa mimi ninatamani umfafanulie huyu anayetutazama kwamba ni kipi sasa ambacho kiko sahihi. Yeye kuna wakati sasa hivi ukiingia makanisani, mchungaji yuko madhabahuni anahubiri, lakini kuna watu kwenye pochi zao, kwenye waleti zao, kwenye mikoba yao wamebeba maji ya upako, wamebeba mafuta ya upako, wamebeba sijui chumvi, sijui vitu gani. Sasa ninatamani ufafanue zaidi kuhusiana na hiyo kauli yako ya kwamba Yesu anatosha, hahitaji visaidizi vya aina yoyote. Karibu.
Sasa ili fundisho la Yesu anatosha, ningependa nilifafanue kwa maana ya mafundisho na misingi ya dhehebu langu la Kiluteri.
Amen.
Sisi Waluteri tunaamini Yesu anatosha, hahitaji msaada, hahitaji msaada wa kitu kingine chochote ambacho amekiumba mwenyewe. Kwa hiyo kuokolewa kwa njia ya kwamba una mafuta unayanywa, unajipaka, unayakanyaga, unayapika, unayabeba mfukoni, unayabeba kwenye shavu, chumvi, kitambaa, nywele, sijui vitu gani, kwetu sisi kama Waluteri ni upotoshaji. Yesu Kristo ukimwamini kwa neema yake anatosha kukupatia kile unachohitaji. Kwa hiyo niliposema Yesu anatosha, nilisema Yesu anatosha kwa muktadha wa mafundisho ya kanisa la Kiluteri ambalo mimi kwa neema ya Mungu nimekuwa kiongozi wake. Sasa kama kuna madhehebu yanayofikiri Yesu hatoshi mpaka yatafute chumvi, yatafute udongo, yatafute mafuta, yatafute nywele za sehemu gani, mimi sijui. Haya niliyasema kwa muktadha wa kanisa la Kiluteri. Lakini sasa nikirudi katika ujumla wa Ukristo bila Uluteri, pia nikijihusisha na hivyo visaidizi, wasiwasi wangu ni mmoja, ni pale vile visaidizi vinapotumika mara mbili. Kwanza, kama kitega uchumi cha yule anaye vileta ili watu wavinunue kuweza kupata wanachokihitaji. Udongo, chumvi, unakwenda Uvinza unapakia maroli ya chumvi unayaleta hapa Karagwe, unauza kijiko kijiko sumni. Ukija kumaliza roli umenufaika, lakini watu wako umewacha ndani ya nini? Ya umaskini. Unakwenda unachimba udongo mahali fulani, unaleta unawauzia watu, unaacha maskini na wanabaki na shida zao, wewe unazidi kufanya nini? Kunufaika. Hapo ndipo naweza kusema sasa si Uluteri, najaribu kuzungumzia huo udongo unaouzwa, maji yanayouzwa, chumvi inayouzwa, mafuta yanayouzwa, keki inayouzwa na kadhalika na kadhalika. Economic aspect yake inanipa mashaka sana. Sehemu ya pili ya hatari ya hivi visaidizi ni pale visaidizi vinapotumika kama substitute, kama mbadala wa dawa, wa tahadhari nyingine ya kuchukua. Sasa wewe una kesi mahakamani, unashtakiwa, wanasema leta mashahidi, unasema mimi mashahidi sileti, nitakuja na chumvi. Wewe ni mwanafunzi unasoma, Umepewa vitabu na materials usome kwa ajili ya mtihani, wewe usomi, unasema siku hiyo nitakuja na kichupa changu cha Rise and Shine, majibu yote yatakuja kichwani. Umekwenda hospitalini, umepewa dawa, unaumwa kansa. Nakuja mimi Mtume Bagonza anasema achana na hiyo dawa, wanakupoteza. Chukua mafuta haya, jipake kila siku jioni, kansa yako yote itafanya nini? Itaisha. Unaona bwana. Sasa hapo ndipo ninapoona hatari ya visaidizi, kwamba kutokana na ujinga uliotamalaki, kuna wakati visaidizi vinaweza kutumika kukuza uzembe wa kiimani na wa kisayansi. Uzembe wa kiimani kwamba unaacha kumwamini Yesu Kristo, unategemea kisaidizi. Uzembe wa kisayansi, unaacha kutumia dawa, unaacha kusoma, unaacha kufanya kazi, unaacha kujibidisha, unategemea kisaidizi ndicho kifanye nini kikuletee mafanikio. Sasa mambo haya namna hii ni hatari sana. Hiyo ndicho nilichomaanisha kwamba kwangu mimi Yesu Kristo anatosha. Nikimwamini kwa dhati na kwa kumaanisha, kila kitu nikiombacho nitakipata.
Baba Askofu, ninakushukuru kwa jibu lako na ambalo limeambatana na maelezo makubwa zaidi, lakini nina dukuduku kidogo, kwa sababu ninamshukuru Mungu kwamba umeanzia kwenye Uruteli ambao wewe ndiko unakotumika. Tuna Waruteli ambao bado wanategemea hivyo visaidizi na asilimia sio ndogo, asilimia unakuta ni kubwa. Je, kuna namna ambavyo hawapati mafundisho ya kutosha kuhusiana na Yesu Kristo, wanakwenda kufata hivyo visaidizi, ama shida iko wapi?
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani.
Dini mbalimbali. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.